Tumekuwa tukizungumza kuhusu jinsi mawazo yanavyoenea na tumesema kwamba yanaenea duniani kote. Yanasafiri kupitia muda na pia yanapenya kwenye utamaduni. Wakati Injili ya Mathayo 28, 18 mpaka 20 ilipotambulisha agizo kuu, na Kristo akasema, enendeni mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Anachotaka ni kuyaona mataifa yakibadilika. Sio kwamba anataka tu kuziona roho zilizookolewa kwa ajili ya mbingu. Hauwezi kuziokoa roho. Ngoja niseme hivi, hauwezi kuyabadilisha mataifa bila kuziokoa roho. Lakini unaweza kuziokoa roho bila kuyabadilisha mataifa, na tumefanya hivyo kwa kiasi kikubwa. Unaweza kuangalia nchi kama Kenya barani Afrika ambapo 80% wanakiri kuwa Wakristo. Na bado janga la ukimwi nchini humo limeshamiri. Uaminifu kwenye ndoa umetoweka, na rushwa kwao imeshamiri, na umaskini unaongoza. Na hili ni taifa ambapo Injili inahubiriwa nchini humo, lakini bado haijapenya kwenye utamaduni. Hatujawafundisha kwa ngazi ya utamaduni. Nataka tuchukue dakika chache kuangalia hii dhana ya Injili inavyojipenyeza kwenye utamaduni. Katika mchoro huu tunaona kwamba tunapaswa kuhubiri Injili na kuwafanya watu watubu. Tunapaswa kuwafanya wazaliwe upya. Tunapaswa kuwafanya waishi kwenye kivuli cha msalaba wa Kristo. Tunapokuwa tumefanya huu wito wa kiinjili kwa watu kumjua Kristo, huo sio mwisho wa mchakato, bali ni mwanzo tu. Ikiwa tukiangalia maisha na kazi za Charles na John Wesley nchini Uingereza, Uingereza ilikuwa dimbwi la uchafu. Mungu alipowainua akina Wesley, walimhubiri Kristo aliyesulubiwa, wakisema kama ukija msalabani, kuna haja ya kuwa na mabadiliko dhahiri kwenye maisha yako na kuna haja ya kuwa na mabadiliko kwenye jamii. Kwa maneno mengine, haikuwa tu wito binafsi wa kuja kwa Kristo. Ule wito binafsi kwa Kristo uliweka misingi ya mabadiliko ya kijamii kwenye jamii. Tunahitaji kuona watu wakija kwa Kristo. Kisha kinachotakiwa kutokea ni nini? Kisha tunatakiwa kuboresha tamaduni. Tamaduni zetu ni udhihirisho wa Mungu au miungu tunayoiabudu. Nilitaja hapo awali kuwa utamaduni uko juu ya uchumi na siasa. Lakini tamaduni zinatoka wapi? Utamaduni unatokana na miiko. Miiko ni kuabudu. Kwa hiyo utamaduni ni matokeo ya watu kuabudu. Ipi ni asili ya Mungu anayeabudu? Asili na tabia yake vitaanzisha utamaduni, na utamaduni huweka kiunzi ambacho hueleza uzoefu wa kisiasa, kijamii na kiuchumi. Watu wanapokuja kwa Kristo, tunahitaji kuona utamaduni ukibadilika kuakisi asili ya Mungu anayeishi. Kwa hiyo unapoishi kwenye nchi ambapo rushwa imeshamiri, na sasa watu wanapomjua Kristo, Mungu ni Mungu wa haki, hawezi kupokea rushwa. Na kama ni Mungu wa haki, Basi haki inapaswa kuanza kuzaliwa nje ya maisha ya Wakristo. Tunapaswa kuwa watu wanaoitafuta haki na sio wapokeaji au watoa rushwa. Kwa hiyo inabidi tuwafanye watu watubu, na watu wanapokuja kwa Kristo, huo ni mwanzo wa mchakato, sio mwisho wa mchakato. Kisha tunatakiwa kuubadili utamaduni, na nje ya utamaduni uliofanyiwa mabadiliko hutokea taasisi mpya, miundo na sheria katika jamii. Hivyo Injili inapaswa kupenya utamaduni. Kama utaweza, tufungue wote Yohana 17 mstari wa 15 hadi wa 19. Ninachotaka ufanye ni kuchukua dakika chache na kusoma kifungu hiki, kisha tafakari juu ya swala hili. Kristo anaomba juu ya uhusiano kati ya kanisa na jamii, au kwa muktadha wake, wanafunzi na jamii. Ninataka utafakari juu ya swali. Je, kuna uhusiano gani kati ya kanisa na jamii kulingana na maombi ya Yesu? Kwanza ni vyema kutambua kile ambacho Yesu hakuombea. Kwa kawaida tunajua kile alichoomba, lakini wakati mwingine ni muhimu kuona kile ambacho hakusema. Kwenye mstari wa 15 wa Yohana 17, maombi yangu si kwamba watoe duniani. Yesu angeweza kumwomba Baba kuliondoa kanisa ulimwenguni, lakini hakufanya hivyo. Kwa nia njema hakuomba. Kwa nini Yesu hakuomba Mungu awatoe watu wake ulimwenguni? Kwa sababu anataka wabaki duniani. Neno lilifanyika mwili. Kristo aliacha enzi yake akaja duniani. Aliacha mazingira yenye ukamilifu na kuja ulimwenguni uliojaa uasi, kuishi kwa muda fulani. Neno alifanyika mwili ndani ya Yesu Kristo, akakaa kwetu. Sasa kanisa ni mwili wa Kristo, na Kristo anataka mwili wake ukae katikati ya watu wake. Anataka kanisa likae katikati ya watu wake. Hivi sasa tunaona kuna miitikio kadhaa kutokana na kifungu hiki. Kuna baadhi ya Wakristo wanaosoma kifungu hiki na kuona, oh, Mungu anataka tuwe watu watakatifu, anataka tutakaswe. Na wanadhani kwa kuwa ulimwengu umejaa uasi, umeharibika, hatuwezi kutakaswa katika ulimwengu ulioharibika. Tunatakiwa kujitoa kwenye hii dunia. Tunapaswa kutojihusisha na mambo ya dunia. Kuna kundi kubwa la Wakristo wanaoona kuwa jengo linaloitwa kanisa ni eneo la wakimbizi kutoka ulimwenguni. Na hivyo mara nyingi kanisa hutengeneza mpango baada ya mpango, siku baada ya siku katika wiki, kazi hizi kazi zile, ili shughuli hizi ziwalazimishe watu kujitenga kutoka ulimwenguni, waweze kuwa kwenye hili jengo la kanisa ili wajitenge na dunia. Kuna Wakristo wengine wanaosoma andiko hili na wanaona kwamba Kristo anataka tuwe ulimwenguni, na hivyo watu wa ulimwenguni, lakini hawako ulimwenguni, wakidhihirisha tabia za Kikristo, wako ulimwenguni na wanakuwa hawatofautiani na mataifa. Mfumo wao wa maisha, mitindo ya maisha, tabia zao Hazionyeshi tofauti kubwa kati ya Mkristo na asiye Mkristo. Ninafikiria juu ya kile kinachoendelea kwenye mapinduzi ya kingono na uzinzi kwenye jamii zetu. Nilisoma ripoti miezi michache iliyopita kwamba nchini Marekani asilimia 80 ya vijana waliookoka ambao hawajafunga ndoa wenye umri kati ya miaka 18 hadi 30 wanafanya ngono kabla hawajaoana na hawaoni kama kitu hicho ni kibaya. Kwenye jamii kwa ujumla asilimia 88. Lakini hapa Wakristo, sio tu Mkristo yeyote ila bali Wakristo waliookoka, idadi ya asilimia ya Wakristo wanaojihusisha na ngono kabla ya ndoa inakaribia na asilimia iliyopo kwenye jamii kwa ujumla. Hakuna tofauti kubwa. Tumetekwa na dunia. Je, Yesu alisema nini wakati anaomba? Anatutaka tuwe kwenye ulimwengu ila tusiwe wa ulimwengu. Na anataka tuwe makuhani watiifu, taifa takatifu. Anataka tuwe mabalozi wa ufalme wa Mungu. Yeye ni mfalme wa mbingu na dunia. Anataka tuwe mabalozi wa utawala wake. Na ili kufanya hivyo, lazima tuwe ulimwenguni, katikati ya jamii. Lakini lazima tumwakilishe Kristo na ufalme wake katikati ya jamii. Ningependa utafakari kidogo juu ya aina hizi tatu za makanisa. Kanisa ambalo limejitenga na jamii, kanisa ambalo linafuatisha namna ya dunia hii, na kanisa ambalo ni kwa uangalifu linatafuta kuathiri jamii. Linajitahidi kuliishi agizo kuu nje ya kuta nne za kanisa. Lipi ni kanisa lako?